Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Muulizaji anauliza kwa kusema, shakhsun nadhara in najaha fi dirasatihi, mtu ambaye kuwa ameweka nadhiri kwamba akipasi katika masomo yake, akifaulu katika masomo yake, agawe mali maalum kwa kuwapa wanaohitajia, yani atoe mali maalum kwa kuwapa wanaohitajia. Wakad najaha bifadlillah, na amepasi amefaulu kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal yasihu, je, inafaa kwake, inasihi kwake, an yukhrija min almali alladhi haddadahu, atoe katika ile mali aliyo ambayo kwa tayari amesha ihadid, amesha inuia, amesha itenga. Kwa mfano ameshakusudia katika nadhiri yake shilingi 50,000 atoe kuwapa wanaohitaji, tayari shilingi 50,000. Je, itasihi kwake katika ile 50,000 kutoa kiasi cha pesa mfano 20,000 lishirai hadaya, kwa ajili ya kununua zawadi kuwapa wale ambao kuwa wamemsimamia, wamemsaidia, wamekuwa pamoja na yeye katika masomo mpaka akafaulu. Kwa hivyo nadhiri yake ilikuwa akipasi mfano ruo atatoa shilingi 50,000 kuwapa wanaohitaji. Hiyo ndo nadhiri yake alivyoiweka. Ameshafaulu sasa. Je, hii 50,000 anayo haki ya kusema atoe shilingi 20,000 anunue zawadi kuwapa wale waliomsaidia katika masomo mpaka akafaulu, na badala yake wale muhtajina ambao aliweka nadhiri kuwapa 50,000 awape 30,000? Je, swala hili linafaa? Aljawab, huwa haddada aljihata, yeye amesha hadid, ameshachagua upande ambao kuwa yeye atatoa mali yake. Wahumul muhtajuna, nao ni wale wanaohitajia, mafakiri, maskini. Fala yunfiquha ala ghairihim, haijuzu kwake kutoa chochote katika ile pesa ashoiweka kuwapa wengineo. Hadha min nahiya, hii ni katika upande mmoja. Wa min nahiyati ukhra, na katika upande mwingine, fa inna shiraa alhadaya, kununua zawadi kwa ajili ya kuwapa wale ambao kuwa walisimama pamoja naye katika masomo ni jambo jengine ambalo kuwa ni la ziada, halikuwepo katika ile nadhiri yake, halikuwepo katika nadhiri aliyojifunga nayo kuwapa muhtajina, bali ni jambo la ziada ambalo kwa yeye anataka kulifanya. Tumefahamiana? Zaidan amma iltazamahu fi kalami, ni jambo lililozidi juu ya lile alilojilazimisha kwa mazungumzo yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo akitaka kuwapa wale waliomsaidia katika masomo, miongoni mwa walimu, miongoni mwa ndugu, yoyote, basi atoe mali nyingine isiyokuwa ile aliyoikusudia kuwapa muhtajin. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.